First of all, naweza nikasema nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hizi kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusupport, kwa sababu muziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku, lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer afu kuna bosi yeye anakuwa kama mfanyakazi, lakini this studio Pluto Headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, na kama mnavyojua Pluto kuna maproducer wengi. Kuna Troni, kuna Speso, kuna Trax, kuna Cory, kuna Daila, kuna maproducer wengi ambao wanatokea Pluto, kuna S2KIZZY kama mnavyoona. Kwa hiyo lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuwaambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So as this is just the beginning, kwa sababu ndo tunaanza, lakini mimi naamini hii studio ni studio namba moja East Africa kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Nadhani wote mmejionea kuanzia ubora wa vifaa, ubora wa studio arrangement na kila kitu. Hapa kuna studio moja, mmeona kuna studio A, kuna studio B, kuna studio C. So kuwepo kwa studio zote hizo kunatengeneza muonekano mwingine zaidi kwamba tumekuwa na kazi nyingi. Kama mnavyojua sisi always tunatoa ngoma, uongo? Kila siku tunaachia hit hadi zinatuzidia sasa, kiasi kwamba nakuwa naweza siwezi kufanya kazi sehemu moja. Nikifanya studio A kuna kazi natakiwa nifanye studio B, kuna kazi natakiwa nifanye studio C. Kwa hiyo nimeweka mgawanyo wa hiyo ili kurahisisha kazi, kazi zote zifanyike at the same time. Inaweza kawa studio A yupo Jux, studio B yuko Diamond, studio C yuko Marioo, au studio A yuko Diamond, au studio A yupo fulani. Kuna mchanganyiko tofauti tofauti na wote watakuwa wanafanya muziki inaenda kwa same time. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi, lakini pia it's one of the biggest thing katika game. Mimi na fly kwa sababu tunafanya revolution na watu wanaziona. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndo Pluto headquarter, hizi ndo studio za Pluto. Anytime, muda wowote ukitaka chochote unakaribishwa. Yeah.
S2kizzy, hongera sana. This is big na hii ni kubwa sana na tukupe pongezi kubwa sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na tukisema kwamba kati ya studio ambazo pia zinaweza kuwa na muonekano mkubwa ni pamoja na Pluto.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye pia ndo mara ya kwanza anaangalia hii, labda ungempa location na tuambie labda for how long umejaribu kuinvest kitu kama hiki.
Cha kwanza nimeinvest muda mrefu kwa sababu hapa ni hela nyingi bro, yaani hela zaidi ya milioni 300 unajua kuwekeza kwenye studio kwa sababu ya vifaa, sehemu na kila kitu, everything, kwa sababu vifaa vya, unajua music is always expensive. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Africana kama mnavyoona, tupo hapa Pluto. Tulikuwa Sinza zamani, but right now tuko Mbezi Africana. Tumefanya investment katika music, kwa hiyo sio tu investment ya hela, lakini investment ya akili na pia na hiki chote tunafanya ni kwa ajili ya kutengeneza muziki bora kwa ajili ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote muda wowote tufanye hiki kitu, tusapotiane, it's good for the game. Yeah.
Pluto, labda kuna watu watajiuliza, wewe ni producer ambao umehusika kwenye ngoma ambalo linafanya vizuri kimataifa kwa sasa Komasava.
Yeah.
Why hii imekuja baada tu ya Diamond kutoka Komasava na kufanya poa, ndio umeamua kuzindua studio kubwa namna hii?
Hii ilikuwa ni long term kama mnavyoona, hiki kitu huwezi ukakitengeneza ndani ya siku 3 au 4. Ilikuwa ni long term. Sema unajua Mungu ana makusudi yake, imekuja wakati sahihi. Nadhani vitu vimeongozana wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani nimezindua studio kipindi sahihi, wakati vitu vingi vinafanya vizuri. Mimi najua huko mtaani ngoma zinazoshindana ni ngoma ambazo zimefanyika Pluto. Yaani hata kama sijafanya mimi, lakini inakuwa inafanyika na mtu kutoka Pluto. Kwa hiyo me I'm so proud of myself kwa sababu nashindanisha mimi na mimi na mimi na mimi na mimi. Otherwise mimi na mtu wangu wa karibu, mimi na so it's so good kwa sababu naona kabisa nabadilisha game and we changing the game from where it was to now. Sasa hivi nadhani hata mtu akiona like this studio inamilikiwa na producer, thamani ya producer itakuwa tofauti kabisa, muonekano na kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa yes, serikali pia inabidi tu support kwa sababu tunajitahidi kupush muziki wetu uende mbali, lakini sometimes tunakuwa tunafeli kutokana na Studio nyingi zinakuwa za kawaida au tunatumia sana local studio, but this is international studio, you can get it maybe in LA, maybe in South Africa or wherever, lakini sio East Africa utapata studio kali kama hii.
By the way, umetutambulisha studio tatu, A, B na C.
Yeah. Yeah.
Tutegemee kwamba kuna studio ambayo iko special kwa ajili ya wasanii wakubwa kama akina Diamond na wengine, au msanii kama Diamond tunaweza kumuona hata kwenye studio C?
No, no, yani hizi studio zote, yani studio zote zina sawa, kwa sababu studio is a vibe. Unajua ukija hapa studio yoyote unafanya kazi. Studio is a vibe, studio ni sehemu gani unakuta. Hata mimi unaweza ukanikuta napiga beat studio C, kwa sababu studio C ina vifaa kama vya studio A. Studio A ina vifaa vinatofautiana kidogo, lakini kuna kwenye ufanyaji wa kazi kila kitu ni kile kile, the same mic, the same na same sound card and everything. Kitatofautiana tu kwamba kwa mfano kama studio A tunaweza kuwa tunatumia mara nyingi hata kufanya mixing and mastering ya music and stuff. Kwa
Okay. Kwa hii investment kubwa ambayo pia S2kizzy umetuonyesha leo Mr. Pluto, kwa mtu anaweza akaona akajiuliza mara mbili mbili, S2kizzy ni S2kizzy tu peke yake au ama labda kuna Diamond ameinvest labda kidogo ama kuna share?
yeah. No. No, sina share na mtu yoyote. Kama mtu anataka tu share anakaribishwa, lakini mimi sina share na mtu yoyote, na sasa hivi nimejitosheleza mwenyewe, ndio maana sina share na mtu yoyote, sina ubia na mtu yoyote, wala sija ushirikiano pekee niloupata ni kufanya hizi nyimbo zinazosikika kutoka kwa watu, hizi hiti zote. Nadhani watu wanapenda kujiuliza, maproducer zamani ilikuwa like watu wanalalamika, una nyimbo nyingi yani hatuoni kitu chochote. Sasa hizi tumeamua kufanya vitu vinavyoonekana, yani tunafanya vitu vinavyoonekana, like ukisema huyu ni producer namba moja, unajua na namba moja kwa vigezo vyote. Yeah.
Pluto, wakati iko Sinza, nakumbuka last time tulifanya interview na wewe ukadai kwamba wewe charges zako kumrekodi na msanii ni milioni 4.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tuna Pluto mpya sasa hivi charges zitakuwaje?
Tatangaza charge zake mpya kwa sababu ni studio mpya. Still bado tuna build, tunafanya nini, lakini tunategemea tu invest ili pesa irudi. Kwa hiyo pesa itarudi, na hii ni biashara, so obvious tutakuja kutangaza baadaye kitu gani ambacho tutakiweka na price tag ambayo itakuwepo kwenye studio za Pluto.
Hapo kwenye uwekezaji, kama utakumbuka vizuri, imechukua kiasi gani cha gharama kukamilisha ofisi yetu?
Yeah. Ah, gharama ni nyingi sana bros. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka saizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nitakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa, nimeona ni jengo kubwa, ghorofa moja.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Ni la kwako umenunua au tumepangisha?
No, sijanunua, nimerent kwa ajili ya ofisi.
Okay. Hongera mwanangu, miaka 5 nyuma ndo unamiliki studio yako ya kwanza baada ya kuondoka Switch, na miaka 2 mbele ukawa umehama ile studio uliokuwa nayo Pluto ambayo ilikuwa Kumerea kule, ukaenda kuhamia sehemu nyingine ambayo ulivamiwa.
Switch, yeah. Yeah.
Ile moment ilichukua attention sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walijua tu limeisha, wajui hapa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha tofauti na ule ambao ulitokea pale, na lile swala kama lilishaga poa kabisa.
Kabisa. For real. Yeah.
Una lipi pia la kuambia watu?
Cha kwanza ile ilikuwa incident ambayo ilitupa hasira, ndio maana tumefika hapa. Hasira kubwa ya kufanya na kuendelea kupush, kwa sababu mimi nilifikia stage kama watu walinivunjia studio na kila kitu. But look at us now, we have big studio, we doing good and tunazidi kupush muziki wetu uende mbali. Kwa sasa hivi kuna usalama wa kutosha, security kubwa kuanzia cameras, kuanzia ulinzi kutoka kwenye kampuni zenye ubora kabisa na walinzi wenye ubora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na yani tunatambulika kiserikali zaidi, kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo everything is good now.